Makosa matano wanafunzi huyafanya baada ya matokeo. Baada ya matokeo kutoka, wengi hujiuliza bila kujua. Kosa la kwanza, hukata tamaa mapema. Kosa la pili, kujifungia na kukataa kuzungumza na mtu yeyote. Kosa la tatu, kufanya maamuzi bila ushauri. Kosa la nne, kuacha ndoto kabisa. Kumbuka hili, matokeo hayakufafanui wewe ni nani. Wewe ni zaidi ya alama. Kumbuka kusubscribe Jack Media TZ.